Kwamba hujambo na karibu sana. Hii ni Jambo Tanzania, katika siku ambapo mziki wa Tanzania unashuhudia kwa heri ya mwanamuziki Remmy Ongala anayetarajiwa kuzikwa hivi leo. Jina langu naitwa Marina Hassan na kualika katika saa mbili zijazo zinazoitwa Jambo Tanzania, na tunafunguliwa na taarifa ya habari ambayo leo inasomwa na Ahmed Salim. Karibu.
Habari ya asubuhi mtazamaji wa TBC na karibu kabisa katika taarifa ya habari, na tuanzie na habari zetu za hapa nyumbani. Balozi wa Kenya hapa nchini Mutinda Mutiso amezungumzia kutangazwa kwa majina ya watu sita wanaotuhumiwa kuanzisha ghasia mara baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais nchini Kenya mwaka 2007 na kusema kuwa msimamo wa nchi yake ni kuwa na mahakama ya ndani itakayoshughulikia kesi hiyo, na kuongeza kuwa wanahofu na mahakama za kimataifa kwa kile alichosema ni kuendeshwa zaidi kisiasa. Balozi Mutinda Mutiso amesema hayo mjini Tanga katika mazungumzo na mwandishi wetu Irene Msumari baada ya mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita iliyoko The Hague, Uholanzi, Luis Moreno Ocampo kutaja majina ya watu sita wanaotuhumiwa kuhusika na ghasia nchini Kenya mara baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais uliofanyika nchini humo mwaka 2007. Taarifa zaidi huyu hapa Shinuna Saidi.
Siku ya jana ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu hususan na raia wa Kenya kutangazwa kwa majina ya watuhumiwa waliohusika na ghasia zilizohusishwa na kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais uliofanyika mwaka 2007 nchini humo. Ghasia ambazo zilisababisha vifo vya zaidi ya watu 1000 huku maelfu wengine wakiwa hawana makazi baada ya nyumba zao kuchomwa moto. Sakata hili lilipelekea kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa huku uchunguzi wa chanzo cha ghasia hizo ukifanywa kazi kiasi kwamba suala hili lilifikishwa hadi kwenye Mahakama Kuu ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita huko The Hague, Uholanzi. Na mwezi Machi mwaka huu, Mahakama ya Uhalifu ya ICC iliidhinisha uchunguzi uanzishwe kuhusiana na ghasia hizo za uchaguzi nchini Kenya. Baada ya uchunguzi huo, hatimaye hapo jana watuhumiwa sita wakatajwa na mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama hiyo Luis Moreno Ocampo. Kufuatiwa kutajwa kwa watuhumiwa hao, balozi wa Kenya nchini Mutinda Mutiso akiwa mkoani Tanga akaeleza msimamo wa nchi yake.
Msimamo wetu kama serikali ama serikali ya Kenya tumesema kwamba mchakato ambao tutafuatilia sana ni mchakato wa mahakama yetu yenyewe, yani tribunal, local tribunal. Na ikumbuke kwamba pia mahakama ya kimataifa ikiongozwa na Moreno Ocampo ni kuwasilisha kesi tu, hakuna madai ama mashtaka yoyote ambao kwa wakati huu imewakilishwa.
Je, nchi yake ina imani na mahakama ya kimataifa?
Kwa wakati huu mimi naona ugumu wa kusema kwamba kama kuna haki itatendeka kwa sababu bado kesi haijawasilishwa. Kwa hivyo hii inaweza kusema tu ni madhanio tu. Kwa kusema kweli, wakati tutaona zile charges ambazo zitawekwa katika mahakama na zikubalike kimahakama, kwa sababu naweza kudai kwamba huyu na huyu imefanya hivi, lakini kama mahakama haijakubalia, hatuwezi tena kusema kwamba zile tuhuma kwamba ni za kweli ama ni za uongo. Tumeona pia mahakama ya kimataifa imechukua mkondo wa kisiasa, kwamba tumeona mambo yasiyo ya kawaida kwamba kiongozi wa mahakama kuingilia mambo nyingine ndani ndani huku na kufuatilia wale ambao wangetoa ushahidi. Kwa hivyo tunasema sisi tuna hofu na mchakato huu wa mahakama ya kimataifa na tunaunga mkono jitihada za mahakama zetu ambazo tunaweza kuziunda.
Luis Ocampo amewataja watuhumiwa hao kuwa ni pamoja na naibu waziri mkuu na waziri wa fedha wa Kenya Uhuru Kenyatta, aliyekuwa waziri wa elimu ya juu William Ruto, waziri wa viwanda Henry Kiprono, na wengine waliotajwa ni katibu wa baraza la mawaziri Francis Kirimi Muthaura, mkuu wa zamani wa polisi Mohamed Hussein Ali na Joshua Arap Sang ambaye ni mwandishi wa habari. Uhuru Kenyatta akazungumza punde baada ya kutangazwa majina hayo akitaka Wakenya wawe watulivu.
That failure To give myself a chance to make my own representation.
Ingawa nilipewa nafasi ya kujieleza, lakini sikupendezwa na mchakato mzima wa uendeshaji wa kesi hii. Uligubikwa na ushawishi wa kisiasa, na hata nilipojaribu kujisafisha mbele ya jamii, hakuna mtu aliyenisikiliza.
Naye William Ruto amesema yuko tayari kwenda The Hague.
His witnesses in court,
Wakati wowote niko tayari kufikishwa mahakamani ili kukabiliana na mwendesha mashtaka wake, kwa sababu nisingependa kuchafuliwa jina kuhusu ushiriki wangu katika vurugu za uchaguzi mkuu wa mwaka 2007.
because I am absolutely certain in my mind that I neither participated, organized, financed, or had anything to do with the post-election violence at all.
Profesa Palamagamba Kabudi ambaye ni mkuu wa shule ya sheria ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam amesema majina yaliyotajwa baadhi yalitarajiwa na mengine yameachwa, huku akizungumzia hatua suala hilo kufikishwa mahakama huko The Hague.
Lakini niseme kwamba ni jambo ambalo pia la kusikitisha kwamba hatua hiyo isingefikiwa kama Kenya yenyewe ingeweza kuwa imechukua hatua madhubuti mapema za kuanzisha mahakama au baraza maalum ambalo lingeshughulikia kesi hizo za wale wote ambao wanashukiwa au wanatuhumiwa kushiriki katika mauaji au ghasia ambazo zilitokea baada ya matokeo ya uchaguzi wa Kenya wa mwaka 2007. Wangefanya hivyo, basi mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai ya The Hague isingekuwa na uwezo wa kuchukua kesi hizo na kuziendesha. Badala yake ingeachiwa mahakama hiyo ya nchini Kenya izichunguze na kuziendesha kesi hizo.
Ocampo ametaja masharti kadhaa ambayo watuhumiwa hao wanatakiwa kuyafuata, ikiwemo kutotumia nyadhifa zao walizonazo kuvuruga ushahidi, kutokuwa na mazungumzo baina ya watuhumiwa waliotajwa, na kwamba wote sita watapelekewa taarifa ya kuitwa mahakamani, na iwapo hawataitikia mwito, Ocampo ataiomba mahakama hiyo kimataifa itoe hati ya kukamatwa. Naye Rais Barack Obama Marekani, ambaye baba yake mzazi anatokea nchini Kenya, ameitaka nchi hiyo kutoa ushirikiano kwa mahakama ya ICC. Shinona Saidi, TBC1, Dar es